Taarifa zilizopo kutokea Jangwani ni kwamba mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla ameweka wazi kuhusiana na mkutano wa wanachama mwishoni mwa mwezi huu wa mwezi, itakuwa ni mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Na tangu ameingia nafikiri hiki kitu bado hakijawahi kufanyika toka alivyoweza kuingia Dr. Mshindo Msolla, huku akisisitiza kuhusiana na wadhamini wa klabu hiyo na wazungumzia GSM wameendelea kuweza kuzungumziwa, lakini baadhi ya wadau wanasema kwamba huenda Yanga ikawa ni kazi kuweza kupata mtu wa kuweza kuwekeza kwa sababu ya utulivu ambao unaonekana kukosekana, na wanasema kwamba hakuna mwekezaji ambaye atakuwa tayari kuweza kuweka fedha zake sehemu isiyo na utulivu. Vinginevyo Yanga wanatakiwa kuwa watulivu kuendelea hivi, kuanzia hivi sasa, na tutawapoteza watu muhimu kwenye klabu kwa jinsi ambavyo mambo yana kwenda. Kuna vitu vingi sana vya kukufahamisha hapa, ikiwemo huo mkutano mkuu wa wanachama ambao watu wamekuwa wakiulilia sana, lakini pia nafikiri ndo inaenda kuweza kuzungumzwa kupitishwa maadhimio kuhusiana na kubadilishwa kwa katiba ya Yanga kwenye baadhi ya vipengele ili kuweza kufanya maboresho kuelekea kwenye ule mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele kwenye katiba kidogo ni ngumu sana kuweza kupata mtu wa kuweza kuwekeza. Kwa hiyo ilitakiwa viweze kuweza kubadilishwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaenda kuweza kujadiliwa kwenye mkutano huo mkuu, lakini zipo taarifa nyingi ambazo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia. Mwenyekiti mwenye timu yake na mzungumzia Dr. Mshindo Msolla, licha ya kwamba lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa kwake, tena ni lawama za moja kwa moja, kila mtu anazungumza la kwake, lakini mwenyewe anasema kwamba hakuna Yanga ya GSM na Yanga ya Msolla, sisi ni kitu kimoja. Anayebeza kinachofanywa na GSM atakuwa haitakii mema Yanga. Ni kauli ambayo inathibitisha kwamba GSM na Yanga mambo ni mazuri na mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa. Lakini kwenye taarifa ambazo zimeweza kuwekwa wazi ni kwamba klabu hiyo itaitisha mkutano mkuu wa wanachama mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu, manake ni kwamba itakuwa ni mwezi wa 5, ili kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusu klabu hiyo. Yale ambayo yatajadiliwa nafikiri watayaweka wazi au taarifa zitakapokuwa zimeanza kuweza kutolewa kuhusiana na kile ambacho kinaenda kuweza kujadiliwa, basi sisi tutakuwa tunakufahamisha au mimi nitakuwa nikikufahamisha. Sasa miongoni pia maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa kuhusiana na maamuzi ambayo wameyafanya Yanga. Unafahamu kwa juma hili taarifa kubwa ilikuwa ni kufukuzwa kazi au kuwaondoa baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi, uamuzi ambao waliweza kuweza kufikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa sababu nyingi tu ambazo zimeweza kutajwa au sababu ambazo ziliweza kuweza kuorodheshwa, na ndo huu inawezekana utulivu ambao wadau wanauzungumzia. Sasa sababu hizo pamoja na kwamba maamuzi yalishakwisha kuweza kufanyika, lakini ambacho ulikuwa ukifahamu ni kufahamisha, amekiweka wazi mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla kuhusiana na kile kilichofanyika ni kwamba anasema uamuzi wa kulifuta benchi la ufundi haukuwa ni uamuzi wa ghafla kama ambavyo wengi wanafikiria, bali tulikuwa tukifuatilia mwenendo wa timu kwa takribani mechi 5 zilizopita. Tulikuwa tunasuasua, wachezaji wanalipwa stahiki zao, lakini matokeo hayawi mazuri. Njia pekee tuliyoiona ni kuweza kuliondoa kwanza benchi la ufundi. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee na njia ya kwanza ambayo waliamua kuweza kuitumia kuweza kufutilia mbali benchi la ufundi la klabu hiyo ambayo ilikuwa likiongozwa na Cedric Kaze. Kwa hiyo ni mpango ambao ulikuwepo, sema ilikuwa inasubiriwa muda tu uweze kuweza kufika, na muda ulivyofika basi wakaamua kuweza kufanya ya kwao au wakaamua kuweza Wa watu ambao walikuwa katika benchi hilo la ufundi. Na ukitazama mpaka sasa hivi kwa kipindi cha miezi 6, 7 au mwaka mmoja, utagundua kwamba Yanga imebadilisha makocha mbalimbali, makocha tofauti tofauti ambao wameweza kuweza kukinoa kikosi hicho. Lakini wenyewe uongozi wanasema hakuna tatizo lingine ndani, kwa maana kwamba kama wachezaji stahiki zao wanalipwa kwa maana ya mishahara, lakini pia timu ipo kwenye kambi nzuri kule Kigamboni ambako GSM wamekuwa wakisimamia pia kila kitu kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na hii ndio inathibitisha kwamba pia wale wanaozungumza zungumza pembeni pembeni chini chini na kuweza kubeza mambo ambayo yanafanywa na GSM. Kwa hiyo kuna vitu hivyo vitatu kuhusiana na mkutano mkuu ambao utafanyika, mkutano utakaokutanisha wanachama na wadau wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini pia Dr. Mshindo Msolla ameeleza kwamba uamuzi wa kumfuta kazi Cedric Kaze na wenzake sio uamuzi wa ghafla na ni maamuzi ambayo walijitafakari kwa michezo mitano nyuma. Kwa hiyo walikuwa tayari wameshaona kwamba kuna tatizo, hivyo ilipofika wakati wakaamua kuweza kufanya uamuzi. Lakini la tatu ni GSM ambao ni wadhamini wa klabu hiyo ya Yanga. Kimsingi wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo ya klabu hiyo yanapatikana, lakini pia klabu hiyo inafanya vizuri licha ya changamoto za hapa na pale ambazo zinajitokeza kwenye michezo. Lakini hayo ndio yale ya msingi na ya muhimu zaidi, taarifa ambazo zimeweza kuweza kupenyezewa hapa moja kwa moja kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, tena kutoka kwa mwenyekiti mwenyewe Dr. Mshindo Msolla. Kwa hiyo hiyo ndio Yanga bwana. Lakini kwa hivi sasa mchakato ni kuweza kumpata kocha mpya kwa sababu ndo taarifa kubwa ambayo ipo kwa sasa hivi, na pia makocha wengi wamezungumziwa, wametajwa. Kwa hiyo tunasubiria kwamba ni nani atakayepewa nafasi. Big up sana kwa Hidaya Hassan kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Salvatore Mtunga, lakini pia big up sana kwa Queen Mwasanguti kuendelea kuweza kutufuatilia. Ali Hamis, assalamu alaikum, pia big up sana kwako kuendelea kuwa karibu na taarifa zetu mbalimbali kila ambapo tunakuwa tuna zichapisha. Zaruna Mwanajimba ni mwanafamilia pia wa Voice Kitaa TV. Big up sana kwako pamoja na Patrick Dominic aka Papli Gwanda. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, halafu mimi nitayapitia na kuyafanyia kazi kwa jinsi ambavyo utakuwa umeyaandika. Navuta pumzi kidogo, alafu nitarudi tena baadaye kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa nyingine mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kujitokeza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.